Umeinuliwa, mataifa yanatetemeka. Yesu umetamalaki, mataifa yanatetemeka. Baba umeinuliwa, mataifa yanatetemeka. Yesu. Asante Baba kwa upendo wako. Asante Baba kwa kibali chako. Asante Baba kwa ulinzi wako. Asante Baba kwa kutukomboa. Asante Baba kwa upendo wako. Asante Baba kwa kibali chako. Asante Baba kwa ulinzi wako. Asante Baba kwa kutukomboa.
Nikikumbuka maisha yangu mimi yalikuwa ya tabu sana. Oh, nikikumbuka maisha yangu mimi yalikuwa ya shida sana. Oh, ilikuwa kula kwa shida, ilikuwa kuvaa kwa shida, lakini wewe Baba umenikumbuka leo. Ilikuwa magonjwa kila siku, ilikuwa tabu na mimi, lakini leo Baba umenikumbuka Yesu. Nimeamini wewe Mungu huna upendeleo. Nimeamini wewe Baba huna upendeleo. Hey, asante, asante, asante Baba.
Risala ya wanachuo kwa mgeni rasmi. Ndugu waalikwa, makanisa yote pamoja na mwalimu na mkurugenzi wetu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mgeni rasmi, tunakukaribisha sana katika mahafali ya kwanza ya chuo cha Cornerstone Bible College kilichopo Shunu, Kahama, mkoani Shinyanga, mwezi Disemba 2022. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kutupa uzima sisi sote tulio hapa, hatimaye kukutana katika tukio hili ambalo ni historia kwetu sisi wanachuo hapa nchini. Pili, tunatoa heshima zetu kwako kwa kukubali mwaliko wetu na kuacha majukumu yako mengine ya kuijenga taifa na kuungana nasi katika siku hii ya leo muhimu. Mungu akubariki sana Baba Askofu. Ndugu mgeni rasmi, chuo chetu cha Cornerstone Bible College kilianza na wanafunzi 30 mwaka 2013 kama wazo la kuimarisha watumishi kwenye huduma kwa njia ya mafunzo shirikishi katika jamii kiutumishi. Ili kuunga mkono mpango huo, ulianzishwa na kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA chini ya mbeba maono Askofu Mkuu. Hii ni kutokana na ukweli kwamba tasnia ya elimu ya Biblia inayo nafasi kubwa kushiriki katika kuhamasisha watumishi kutokana na asili ya kwamba kazi yetu hasa kwenye maeneo tunamotoa huduma au kwenye vituo vyetu vya huduma. Kwa hiyo lengo kuu la kuanzisha chuo hiki ni kutumia fursa zilizoko pamoja na wito wetu kuhudumia jamii kwa njia ya kueneza neno la Mungu. Msimamo wetu ukiwa ni kupunguza kama sio kumaliza kabisa tatizo la ukosefu wa elimu ya Biblia miongoni mwa watumishi pamoja na watendakazi, hasa katika eneo letu la Manispaa ya Kahama na maeneo mengine. Mpango huu ulihamasisha watumishi, watendakazi na wengine kujifunza kisha kujiunga na waasisi wao au waasisi wetu na kufikia idadi kubwa ya utendaji wa huduma hii. Tunashukuru kwamba mkurugenzi na askofu mkuu umetuletea chuo hiki kwa ajili ya kupatiwa mafunzo hayo tuliyoanza kati ya mwezi Aprili na hatimaye siku ya leo Desemba 2 tunahitimu. Ndugu mgeni rasmi, Waswahili husema kwamba umoja ni nguvu. Msemo huu unadhihirishwa kwetu baada ya kujitokeza kuja kupata mafunzo haya. Tulikubali na kuitikia wito huu kutoka makao makuu ya kanisa hili wa kuja kujiunga, hatimaye kuingia katika mfumo rasmi, yani mfumo wa kisheria katika huduma zetu. Baadhi ya mafanikio ni kama ifuatavyo. Aprili mwaka 2023 tulifanikiwa kujisajili na kuanza masomo wanafunzi 31. Namba 2, kurejea katika muhula wa pili wa masomo na hatimaye leo hii tunapata fursa ya kupata cheti cha masomo haya. Mafanikio namba 3, mgeni rasmi, tumepata elimu hii ya kuendesha huduma zetu. Ndugu mgeni rasmi, pia tumeweza kudhihirisha jina letu la CGRA Pastors Kahama kwa kutembeleana sisi kwa sisi katika huduma zetu ambazo zina mguso wa kikanisa pamoja na mambo mengine ya kihuduma. Tumeweza kushirikiana na uongozi wa chuo kutatua changamoto zilizokuwa zinatukabili hapo awali katika vituo vyetu vya huduma na kuimarisha usalama wa wanafunzi wa Yesu kiroho. Namba 3 ni changamoto. Ndugu mgeni rasmi, ni wazi kwamba changamoto ni kipimo cha mafanikio. Ndio maana hakuna mafanikio yasiyopitia changamoto. Chuo chetu kinakabiliwa na changamoto kadhaa ambazo pamoja na juhudi zetu za kukabiliana nazo tunalazimika kuziwasilisha kwako kwa msukumo zaidi baada ya kukosa ufumbuzi. Hata hivyo, baadhi ya wanafunzi kuwa na utoro wa rejareja. Katika hali ya kushangaza sana, idadi ya wanafunzi tuliohitimu leo ni ndogo ukilinganisha na tulivyoanza mwezi Aprili mwaka huu. Maoni. Ndugu mgeni rasmi, sisi ni Cornerstone Bible College. Tuna imani kubwa na mkurugenzi mtendaji wa chuo hiki, mkuu wa chuo pamoja na wasaidizi wako. Tunajivunia kuwa na viongozi ambao wanajali wanafunzi na watendakazi, tukiwemo sisi wachungaji. Ni imani yetu kuwa kanisa linadhihirishwa pia Uamuzi wa askofu mkuu ambaye ndiye mkurugenzi mtendaji wa chuo hiki hapa hivi sasa hivi karibuni wa kutoa kuanzisha chuo hiki na kutoa vibali kwa wanafunzi kwenda kutumika katika vituo vya huduma. Ndugu mgeni rasmi, ni imani yetu hiyo kwamba pia ipo kwa ndugu mgeni rasmi, imani yetu hiyo pia ipo kwako na kanisa kwa ujumla. Ndio maana tunapenda kuwasilisha maoni haya na mapendekezo yetu kama ifuatavyo. Ni kuona kwamba wachungaji wote wanafundishwa na chuo hiki, ikiwa ni pamoja na watendakazi wa kanisa hili na kanisa la mahali pamoja kupata msingi, yani foundation course. Hii ni kutokana na kwamba makanisa mengi yanakosa viongozi ambao wamepitia kozi hii, hivyo basi kutakuwa kumeondoa migogoro au misuguano midogo midogo ambayo inakuwemo ndani ya kanisa. Ndugu mgeni rasmi, katika hitimisho letu, ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuhitimisha risala yetu kwa kukushukuru tena kukubali mwaliko wetu. Tunakuomba uzipokee na kuzishughulikia changamoto zetu pale itakapofaa. Mwisho, tunakukaribisha sana tena katika matawi ambamo tunamtumikia Mungu. Mungu ibariki. Yeah. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki chuo hiki. Bariki CGRA. Bariki askofu mkuu na uongozi wa chuo. Nuru ya Kristo ituangazie. Mungu awabariki.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili yake. Basi baada ya hapo utaenda moja kwa moja kwa mgeni wetu rasmi, utaenda kumkabidhi, na baada ya hapo tutaendelea na utaratibu mwingine. Studio kama kocha itakwambia. Wakati huu acha nimkaribishe mkufunzi wetu kwa ajili ya kuja kuendelea na mengineo yanayopaswa kwenda kuendelea. Karibu sana mkufunzi wetu, nisikie makofi mengi na vigelegele.
We are a chosen generation. We've been called to show His excellence.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku njema, ni siku ya baraka ambayo Mungu alijua kwamba siku kama ya leo itakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nimshukuru mbeba maono ambaye ndiye chanzo au sababu ya sisi sote kuwepo mahali hapa. Unajua kila kitu lazima kiwe na chanzo, kila kitu lazima kiwe na sababu, ambayo sababu hii, unajua wakati mwingine mtu anaweza asielewe kwa nini kila mtu anasimama anasema mwenyewe. Unajua ni jambo ambalo huwezi kulipinga. Mwingine anasema labda anajifagilia. Mtu anajifagilia kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi siwezi kujipendekeza kwa mwenyewe, najipendekeza kwa Mungu. Lakini lile ambalo ni la ukweli lazima tuliseme kwamba Mungu aliweka maono ndani ya Mwenezi. Unajua chuo hichi, hata kwa wengine, hichi chuo ni halali. Kwa nini? Kwa sababu kiko chini ya kanisa la CGRA, Christian Gospel Revival Assembly. Kwa hiyo usifikiri chuo hakijasajiliwa. Kiko chini ya kanisa. Chuo chochote ambacho kiko chini ya kanisa na kanisa limesajiliwa ni halali. Kweli mtoe wasiwasi. Kama mtu anakuambia chuo hakijasajiliwa, amejidanganya.
Na wala hata polisi hawezi kuja kusema nyinyi mnaendesha chuo bila kibali, kwa sababu tunaendesha chuo chini ya kanisa la CGRA. Kwa hiyo ni kutoe wasiwasi. Kwa hiyo chochote kiko chini ya Mbeba Maono Mwemezi ni halali. Mshangilie Bwana kwa makofi. Kwa hiyo usio na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mahali salama. Unajua mimi nilipofika hapa Kahama, kila mahali ninapoenda huwa napenda kuwauliza watu. Hata mahali kule mjini nilipotengeneza vyeti nikawa nauliza watu, hivi mnaifahamu Divine Radio? Bwana Yesu asifiwe. Huwa nafanyaga upelelezi, nafanya research, nafanya utafiti. Yaani hakuna mtu asiyemjua Mwemezi, japo hawajamuona kwa macho. Kuna dada mmoja jana akaniambia, mimi nasikiliza sana redio. Alafu alisema kitu kimoja ambacho na mimi nilikubali. Akasema, ni baba, japo mimi sijamuona, lakini akifundisha nikimsikiza, ni mtu ambaye anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata fikiria ni mtu ambaye hajamuona anamsikia, na ni kweli Mwemezi anamaanisha. Yaani nilimshangaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usikii Divine, lakini kuna watu ambao hawako hapa lakini wanasikiliza nini? Divine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maono ambayo aliweka ndani yake, ambayo yako ndani ya katiba ya CGRA, kwamba CGRA pamoja na mambo mengi inataja kuwa CGRA itakuwa na vyuo. Kwa hiyo kuwa na chuo cha Biblia ni halali kwa sababu kiko ndani ya katiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeona niseme hivi, mwingine akasema hapa chuo hakijasajiliwa sijui na nini. Kuna mtu mmoja siku moja alinipigia simu, maana anasikia tangazo, anasema chuo chenu kimesajiliwa. Nikamwambia chuo kimesajiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kiko chini ya kanisa. Sababu nimeona niseme hivi kwa sababu tangazo wanasikiliza matangazo. Kwa hiyo nikaona hebu nilisemee. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya chuo. Namshukuru pia Mungu kwa ajili ya wanafunzi ambao tumekuwa nao. Unajua wanasema safari ni safari. Lakini mimi nakumbuka maneno ya Yesu, alisema mtu anayetaka kujenga lazima kwanza akae chini apige hesabu kwamba je, asije akaanza msingi alafu baadaye akashindwa njiani, alafu watu wapitaji njia wakamcheka, wakasema jamaa vipi? Mbona ilikuwaje? Kama angejua hawezi kumaliza, si angeanza, angekaa kwanza chini. Lakini mimi na mtu wa Mungu Mwemezi tulikaa chini, tulipiga hesabu, inyeshe mvua kuwe na jua mpaka kieleweke. Mshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua mtu anapokuunganisha na mtu lazima roho zenu zinafanana. Mwemezi sio mtu wa kushindwa na Sadala sio mtu wa kushindwa. Kwa hiyo yani ushindi jumlisha ushindi ni mafanikio. Sema amina. Kwa sababu kila jambo lina changamoto. Lakini kama alisema baadhi ya wanachuo, katika changamoto ndiyo inakupelekea kwenye mafanikio. Kwa hiyo sisi kama kanisa la CGRA tunamshukuru Mungu, tunamshangilia Mungu kwa sababu ya mafanikio ambayo tuliyoyapata, kwa sababu siku ya leo wanafunzi wanahitimu. Hebu wapigeni Bwana makofi kwa ajili ya wanafunzi, kwa sababu wenyewe wameshuhudia ni mambo mengi ambayo wamejifunza, na pia wewe ambao unasikiliza, jiunge na chuo. Mwakani chuo kipo. Haleluya. Mwakani chuo kipo na tayari tumeshaandaa fomu. Baada ya mahafali, ina maana fomu zitapatikana kwa ajili ya kujiunga kwa ajili ya mwakani. Kwa hiyo usio na wasiwasi kwamba sisi moto wetu si moto wa mabua. Sawa eh? Kwa sababu Mwemezi yeye ni jeshi la Bwana mbele kwa mbele. Kwa hiyo hakuna moto umeshawashwa hauzimiki. Haleluya. Kama nilivyokuambia, Mwemezi si mtu wa kushindwa na Sadala si mtu wa nini? Wa kushindwa. Kwa hiyo chuo kitaendelea mwakani. Mimi ninamshukuru Mungu, nina jambo moja ambalo nimejiwekea kwenye maisha yangu. Nikitamka jambo huwa sirudi nyuma. Waulize wanafunzi wao wanajua. Na huwa nawafundisha kwamba ninyi ni watumishi, alafu kabla ya kusema uwe na mambo. Niliwaambia mambo matatu.
Hata wewe itakusaidia. Nikawafundisha hivi, kabla ya kusema zingatia mambo matatu ili utakalolisema usirudi nyuma. Nikamwambia sema, unaposema lazima ujue ni wakati gani, mahali gani na ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ninaposema kwamba mwakani chuo kitakuwepo, lazima kitakuwepo. Kinyeshe mvua, kuwe na jua, lazima chuo kitafanya nini? Kitakuwepo. Kwa hiyo sio na wasiwasi kwamba chuo hiki si kwamba tumeanza tu wote mabua, hapana. Chuo kitaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hatua hii ambayo tumeifikia. Ni hatua njema ambayo Mungu ametusaidia pamoja na baba yetu Mwemezi ambayo tumekuwa bega kwa bega, mimi na yeye, tukishauriana namna gani pale changamoto zinapotokea. Ndio maana hata mafanikio haya tumeyaona ambayo tumeyafikia leo. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili ya mafanikio haya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nisichukue muda mwingi kwa sababu ya muda, ni wakati mzuri sasa, maana nina mambo mengi ya kueleza, lakini na muda hautoshi, na Mwemezi na mambo mengi, na kesho ni ibada, nahitaji kujiandaa pia na mambo mengine ya kufanya. Kwa hiyo kwa nafasi hii nipende sasa kumwalika mbeba maono, askofu mkuu wa makanisa ya CGRA Tanzania na pia mkurugenzi wa chuo hiki cha Cornerstone Bible College ili aweze kusema na hadhira hii. Karibu sana, Mungu akubariki. Hebu mshangilie Bwana wakati mkurugenzi anapokuja.
Shalom, shalom. Kwanza ninapenda nimshukuru Mungu aliyenistahilisha kuwa mjoli wake, mtumwa wake asiyekuwa na faida. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoitwa kuja Kahama, kwa mtu mwingine asingeweza kukubali kulingana na mazingira niliyokuwa nimeshazoea. Nimeishi Dar es Salaam miaka karibu 37 na nimejikita, nina marafiki, familia yangu, watoto wanasoma, mke wangu anafanya kazi, nina mji hapo miaka 37. Na umeshajenga urafiki, misingi na hata kuchangamana na watu wengine wa nje ya eneo ambalo umekwisha lizoea ilikuwa ngumu sana. Lakini mimi nilikubali kuacha. Kuna somo la kuacha, sio kuacha mke. Kuna vitu vingine unatakiwa viache. Kuna watu unatakiwa uwaache, kuna tabia unatakiwa uziache, kuna mazoea unatakiwa uyaache. Basi nikaamua kuacha. Mimi nilikuwa mkandarasi, nina majengo najenga, nalipwa mamilioni ya pesa, maofisi ya serikali inajulikana, lakini nilikuja kuanza moja. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na watu wanamuomba Mungu hapa Kahama wakihitaji ukombozi wao. Maana yake wameteseka muda mrefu na hawakujua waende wapi ili huyo mkombozi aweze kuja. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, hata ninyi mlioitika mkasikia kwa sababu ya ujio wangu, na nikamleta Yesu wa tofauti na yule mliyekuwa mnamsikia. Kwa kweli huyu Yesu ni wa ajabu sana. Ni kweli hata mafundisho ya kwetu yako tofauti na yale tuliyoyazoea.
ya makanisa yetu ya kuwapausha watu, kuwanyonya watu, kuwapelekesha watu, kuwafanya watumwa wa wachungaji. Sisi hatuna hiyo. Mwambie jirani yako, sisi hatuna hiyo. Hatuendi kudai fungu la kumi kwenye mji wa mtu, hatudai sadaka kwenye mji wa mtu. Sisi kazi yetu tumepewa bure, tunatoa. Hata kama tutakuwa na madeni ya majengo, ya viwanja, ya vyombo na kadhalika, bado Mungu wetu atatutetea, bado Mungu wetu atatuonekania. Amen. Ni kweli sio kweli? Mungu sana tuonekania. Wengine wamepelekwa mbali. Mimi nashangaa Dorcas. Dorcas yuko Kyerwa, tuseme ni mbali zaidi kuliko Kigoma, lakini ameitika akaenda na yeye. Na ninyi wengine mmezaliwa na mmekwenda kufanya huduma mahali pale ambapo mmekulia au pale mlikuwa mnatumika, na ni ngumu sana kufanya huduma mahali ambako wamekuzoea. Na wengine kwenda kuchangamana na watu wengine ambao ni makabila tofauti inakuwa ni ngumu sana, si ni kweli? Wengi wameshindwa kwenda kuchangamana na watu wa tabia nyingine. Inahitaji neema ya Mungu na inahitaji kibali cha Mungu kwenda kufanya kazi kwenye maeneo magumu, maeneo mapya. Lakini nataka niwaambie, msiogope, bado kanisa letu lina maono makubwa. Ulishindwa mahali, utaenda zaidi pengine, na pengine mahali hapa pakuwa pakwako. Sisi tulipoanza huduma, tulianzia huduma nyumbani tu. Nyumbani nina mke wangu anafanya kazi na mimi nafanya kazi, lakini nilikuwa na maono, naandika usiku kucha. Nimenunua kompyuta, ofisi yangu ilikuwa chumbani, nakumbuka mama hapa. Nilinunua kompyuta ya kichogo, nilikuwa refu. Kwa ofisi yangu iko chumbani kwenye meza. Kwa nikiamka naenda kwenye kompyuta, njoo tulale, mimi naendelea na maono huku. Bwana Yesu asifiwe. Alinikosa sana. Kwa hivyo kuzaa huduma sio kitu cha mchezo, inabidi ujitoe sana. Na wakati mwingine usiangalie gharama. Unaona tunakodi kila kitu, tunakodi vyombo, nakodi matenti, nakodi, lakini ninaamini kwamba Mungu alilolikusudia na alilolianzisha lazima litimie. Na wewe unapoenda kufanya kazi usiogope. Wako ambao wamejiunga na chuo hawana hata huduma na hawajui watakwenda wapi, na sio lazima uanzishe huduma, lakini Mungu anaweza akakutumia kupitia masomo haya ukafanya jamii yako inayokuzunguka kumjua Yesu Kristo. Wale walioitwa wataenda, na bado kuna makanisa mengi ambayo tunaenda kuyafungua. Kwa hivyo kadiri tutakapokuwa tunapata uwezo, tutawatuma wengine waende. Na kama unasikia mahali ulipo wewe viwango vyako vimezidi eneo hilo ulipo, tunaweza tukakupeleka hata mjini. Hata ukitaka kuja Kahama sawa tu mjini, ukitaka kwenda Shinyanga sawa, Tabora mjini sawa. Sisi milango yetu iko wazi kwa ajili ya huduma, hata mwanamke anakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makanisa tutayafungua nafikiri mwaka huu au mwakani, baada ya kumaliza kozi hii ya kwanza au intake ya kwanza ya wazaliwa wa kwanza, tutaendelea kupanua mipaka yetu kwenda mikoa mbalimbali na kuimarisha vituo vilivyopo ili kanisa letu lizidi kumpeleka Yesu kwa wale wasiofikiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Cheti sicho kinachohalalisha utumishi wako au huduma yako. Mwambie hivi, cheti sio kinachohalalisha huduma yako na utumishi wako. Mimi nilisoma vitu vingi. Nilisomea kozi ya uinjilisti, nilisomea kozi ya usuluhishi na wa migogoro ndani ya kanisa na kadhalika.
Nikasoma theolojia, nikasoma vitu vingi. Lakini vyote hivyo yalikuwa ni mazoezi ya kila ambacho nitakwenda kukutana nacho huko mbele. Naamini baada ya mafunzo haya ya huduma ambayo wameyachukua kwa muda wa miezi kama takriban 7, kuna kitu kimeongezeka. Kuna wengine walitoka hapo, wakina Baraka walikuwa wahuni tu. Baraka hawa walikuwa wahuni, wakina Nega wote walikuwa wahuni tu. Wakatae ni wapige tu. Walikuwa wahuni tu. Ni kweli sio kweli? Lakini leo wanaitwa baba mchungaji. Hivi Yesu anaweza akakutoa mtaani ulikuwa muhuni kibaka, alafu leo unaenda kuhubiri watu na wizi unaacha. Eti inawezekana? Yaani mimi namshangaaga Yesu huyu ni wa ajabu sana. Mungu anakitumia kile kilichokuwa kibovu kiwe cha thamani. Mimi nikikuona, hata kama ulikuwa mkorofi, nikikuona una kitu nitakung'ang'ania, sitakuacha. Kwa wachungaji wasiokuwa na macho ni kufyeka, kukata kichwa, kuzika. Mimi sizikaji, ninafufua. Amina. Na nyie mwende mkafufue, msiende kuzika. Maana msije mkasema tumepewa sasa fimbo ya kichungaji, tumepewa sasa upanga, tutawafyeka. Wewe watakufyeka. Kwa nenda taratibu, walio wazuri, walioteguka wafunge majeraha na kadhalika na kadhalika. Ndio kazi ambayo tumepewa. Upendo wa Mungu ndio tusukume kuwahudumia watu vizuri. Haleluya, haleluya. Mimi sipendi kusema habari ya historia. Tutakuwa na sherehe hapa ya miaka 25 ya CGRA hapa hapa. Tutakuwa na semina kuanzia Jumatatu tarehe 26 mpaka tarehe 31. Huduma zote zitafungwa. Kama ni zoni nini zote tutakuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo yote tutayafanya hapa, mtasikia historia, mambo gani yatafanyika na kadhalika. Hii hapa ni chachu ya kuchochea wengine waweze kutamani na wao wajifunze au waongeze bidii ya kile ambacho walichonacho ili waweze kukiongeza na waweze kufanya vizuri. Unaposoma kuna vitu vinaongezeka na uwezo wa kujisimamia unakuwepo. Uoga, makosa makosa madogo madogo unaepukana nayo. Na pia kisheria, mchungaji asiyesoma asimikwi. Hata ukisoma katiba yetu ya Christian Gospel Revival Assembly inasema mchungaji wa daraja B na daraja A ndio wanaosimikwa. Sasa wachungaji wanapatikana baada ya kusoma, hata kama una cheti. Hawa watakuwa daraja B kwa sababu watakuwa na cheti, na tutakuwa na masomo ya diploma baada ya hitimisho la intake ya kwanza ya chuo cha Cornerstone Bible College. Na tunatarajia kujenga madarasa ya vyuo ya chuo hiki, na pia tunatarajia kuwa na bodi ya chuo ambayo itahusisha wachungaji mbalimbali wa kanisa letu walioko mikoani ili kusimamia chuo hiki. Na maono haya, pindi tutakapokuwa tumemaliza kazi, kazi hii isifie njiani au mikononi mwa mtu. Kazi hii itaendelea kwa sababu itakuwa na watu waadilifu, waaminifu ambao Mungu amewakabidhi. Katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 2 inasema, na mambo haya uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, uwakabidhi watu waaminifu watakaoweza kuwafundisha na wengine. Nenda na hili umejifunza kwangu, wakabidhi wengine na wao wawafundishe wengine. Usiwe mchoyo wa mafundisho. Mimi nafundishaga kila kitu, hata kupika ugali nafundisha, hata kupiga dagaa na bamia nafundisha, hata kuoga, hata kupiga pasi nafundisha, hata afya nafundisha, hata malazi nafundisha.
Hata ndoa nafundisha, siachi kufundisha, kwa sababu kama Mungu amenipa vingi, nisipovitoa vitatakwa. Kwa hiyo si unachoyo na sina wivu kukuona wewe, hata ukinizidi wewe, jenga kanisa kubwa zaidi ya hili mara tatu, bado sitakuonea wivu. Ninajua wewe ni mtoto uliyetoka kwenye kiuno changu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kanisa letu halina masharti magumu ya utumishi, halina sheria ngumu za utumishi. Hapana. Tunapokukabidhi kazi unaenda kutumika wewe mwenyewe. Kama wewe utakuwa mchoyo, hutaki kusapoti huduma ya baba yako, imekula kwako. Lakini mwalimu kaniambia hivi, tunapomaliza kozi hii wachungaji watakabidhiwa fomu ambayo fomu hiyo wataleta mapato na matumizi, watawa kila mwezi. Sio sheria na wala sio masharti. Uaminifu unajenga, na usipopenda kujenga uaminifu utaishia pabaya. Wenzetu kwenye makanisa mengine kila mwezi kuna control number ya malipo yote uliyokusanya kwa makanisa mengine. Kwa hivyo, yani ikifika tarehe 28 control number inaingia kwenye simu yako, na mnakuwa na mtandao na makao makuu kuhakikisha pesa za kanisa hazipotei, haziendi kwenye matumizi yasiyotakikana au yasiyohusiana na huduma. Amen. Kwa hiyo huo ni uaminifu unaotakiwa au unaotafutwa. Amen. Kwa mambo haya tutaenda tunayaangalia na hatimaye tutatengeneza uongozi thabiti ambao utasimamia makanisa yanayoanzishwa na yale ambayo tayari yameshaanzishwa, na tutakuwa na umisheni kwa ajili ya kutembelea makanisa haya na kuyaimarisha na kuwatia moyo wale ambao hawana majengo na kadhalika na kadhalika. Kuhusu utoro, unajua wewe niwaambie, hawa vijana kukaa bila wake kwa muda wa mwezi mmoja hajapata mama, wengine watoroka kwa ajili ya hiyo tu, hiyo tu, yaani wanawasha washa. Ukija chuoni lazima uzingatie maadili ya chuo. Sisi hapa kwa sababu tulikuwa tunasomea hapa, yakishajengwa madarasa, mke wako huko, kanisa unaliacha huko, na unapomkabidhi mtu, wewe kazi yako sio kutaka kujua wamekuja wajaja, wameleta sadaka, sio kazi yako, unakuja kusoma. Kwa mfano swala la diploma linahitaji umakini mkubwa sana. Masomo ya diploma ni makubwa zaidi ya haya. Amen. Ni makubwa zaidi ya haya, na hakutakuwepo na utoro. Ukitoroka maana yake imekula kwako, utasoma diploma hata miaka 6. Maana yake diploma hatuwezi kuipeleka mwaka mmoja, lazima at least tukiminya miaka 2 au 3. Kwa hiyo tunasoma intake kwa intake mpaka tunamaliza miaka 3. Amen. Na chuo kitakachofunguliwa baada ya intake ya pili ya cheti, tutakuwa tumeshaandaa mipango na kadhalika. Na tunamuomba Mungu madeni tulionayo ya vitu na ujenzi na kadhalika, na pia tunatoka kwenye maeneo ya kukodi, kwa mfano redio. Jana nimepata mchungaji mmoja ambaye alikuwa tulijuana kule chuo kimoja kule Dar es Salaam, alikuja kunitembelea kunisalimia, akasema kwa kweli umepiga hatua kubwa, umetuzidi sisi ambao tulikuwepo hapa, na tumeona mafundisho yako yamebadilisha watu, hata makanisa yetu yamekuwa. Kwa hiyo mafundisho yetu yamewasaidia makanisa mengine. Kwa kama sisi tumekuwa wazazi, basi tuonyeshe ule uzazi na ulezi wetu kwa makanisa mengine, na watu wazidi kuamini CGRA kwamba ni kanisa mama ambalo linaweza likazaa na kulea pia. Amen. Wanachuo, labda niwaambie, cheti unachokwenda kupokea usikililie. Mimi vyeti vimefungwa kabatini. Cheti yawe matokeo ya utumishi wako uliotukuka katika uaminifu kwa wale unaowaamini.
Selemani alikuwa shehe, na tutakupa kituo, ila usichanganye sasa Qur'ani, unafika pale na unaanza tena kupeleka Qur'ani pale. Wewe piga habari za Yesu tu, usichanganye uji na mchanga. Maana Qur'ani mchanga, kwenye Injili ni mchanga. Usituwekee mchanga. Wewe mhubiri Kristo aliyesulubiwa haswa. Amen. Kwa hivyo tunapopewa kazi hii ya huduma na utumishi, basi tuwe waaminifu kumhubiri Kristo. Tusihubiri vitu vyetu na vyeo na nini na elimu na nini. Unaweza ukawa ushuhuda kidogo kuwavuta wengine, lakini wamuone Yesu ambaye amekutoa kwenye Uislamu au amekutoa kwenye Ukatoliki au amekutoa kwenye upagani, lakini wanamuona Yesu akiwaponya, akiwainua na kuwabariki. Basi mimi niwabariki kwa jina la Yesu na niwatakie baraka za mwaka mpya unaokuja, wenye haki washindapo huko utukufu mwingi, na tunamaliza mwaka wa kutoboa na ushindi mkubwa sana. Amen.